Nilizaliwa Mwanza na nilisomea shule ya msingi Mwanza, shule ya Nyanza. Nilipata elimu ya msingi kuanzia mwaka 75 mpaka 82. Baada ya hapo nikaenda shule ya sekondari iliyopo Bukoba ambayo ilikuwa inamilikiwa na KCU, ilikuwa inaitwa Mgeza Secondary School. Pale nilisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mwaka 86 nilipomaliza kidato cha nne nilikuja Mwanza, nikarudi nyumbani Mwanza hapa nikaa nashirikiana na mzazi wangu katika biashara zake, lakini wakati huo nilikuwa nacheza mpira kwa sababu mpira ulikuwa kwenye damu. Nimeanza kucheza mpira toka niko shule ya msingi, na nilipoenda sekondari nikiwa kidato cha kwanza, na nilikuwa nimechelewa shuleni mimi, lakini nilikaa baada ya siku mbili tulikuta shule yetu ilikuwa inacheza, amini walikuwa wanakaribishwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kucheza na kidato cha pili. Kwa hiyo nilipofika pale mimi nilifanya mazoezi siku ya kwanza tu, akaniona nafaa. Kesho yake nikapangwa na nikaweza kupata ushindi wa magoli 2-0, magoli yote nilifunga mimi nikiwa kidato cha kwanza. Kwa hiyo kuanzia hapo moja kwa moja nikawa nimechukuliwa na timu ya shule, tukawa tuna panga pangua kwenye timu ya shule nacheza, na tumecheza na shule mbalimbali. Maana shule yetu ilikuwa imepakana na shule nyingi, kulikuwa kuna Yingo Sekondari, kulikuwa kuna Kaololo, Nyakato, Kashozi, Omwani. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza mara kwa mara, kwa mwezi mara mbili tunacheza. Baada ya hapo soka langu likakua, nikacheza timu moja ya inamilikiwa na tajiri moja alikuwa anaitwa Kugis, timu ya West Ham. Nikacheza hapo daraja la tatu nikiwa nasoma sekondari Mgeza. Baada ya kumaliza hapo nikaja Mwanza. Nilipokuja Mwanza nikajiunga na timu ya Toto Africa. Nimecheza Toto African. Baada ya kucheza Toto African nikaenda Kopu. Baada ya kucheza Kopu mwaka 87 nikacheza ligi kuu kwa mara ya kwanza nikiwa na timu ya Biashara ya Mwanza. Kwa hiyo nilicheza Biashara mwaka 87. Mwaka 88 nikatoka Biashara ndio nikajiunga na Pamba.
Mechi yako ya kwanza unaikumbuka ya Pamba sasa wakati
Nikiwa Pamba nakumbuka mechi yangu ya kwanza cheza, tulicheza na ilikuwa ya ligi, tulicheza na Reli Morogoro, lakini tulifungwa goli 2-1. Baada ya hapo tukaja Mwanza nikiwa Pamba, tukacheza na RTC ya Kagera. Nakumbuka alikuwa akina Clement Kabuka, akina Fulgence Novacatus, na tuweza kuwafunga magoli 3-0. Mimi nikifunga magoli mawili na goli moja akifunga Juma Amiri.
Juma Amiri Mafuta.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndio niliweza kuaminika kwenye Pamba na nikachukua namba moja kwa moja. Mwaka huo huo nakumbuka ndio mara ya kwanza nachaguliwa timu ya taifa ya Tanzania. Nakumbuka tulienda kambi Dar es Salaam, mechi yangu ya kwanza kuvaa jezi ya timu ya taifa tulicheza na timu ya taifa ya Kenya. Nakumbuka wakati huo katika uwanja wa Karume. Kumbuka nilifunga goli hiyo mechi, nakumbuka tulifunga goli mbili, nilifunga goli moja mimi, goli lingine alifunga nakumbuka Asmani China. Wakati huo kabla ya national team ya wakubwa tulicheza, nilichagua timu ya taifa ya vijana ile kwenda Shelisheli, nakumbuka tukiwa na akina Asmani China, akina Fikiri Magoso, akina Mohamed Mbuguni, wakina Costa Magolosa, kipa alikuwa Joseph Katuba, Hussein Masha, George Masatu.
Hapo ulikuwa ndo umeingia Pamba na moja kwa moja umepata baraka zote katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wakati huo Pamba ikiwa chini ya kocha nani? Unamkumbuka
Wakati huo nakumbuka nimeingia Pamba tulikuwa na makocha watatu ambao kwa sasa hivi washatangulia mbele za haki. Tulikuwa na Pius Nyamko, tulikuwa na Edwin Thomas na Muhsin Mafuta.
Jopo zima hilo la makocha.
wote washatangulia mbele za haki.
Na Ukiangalia hali ya ushindani wa namba ilikuwaje?
Kwa kweli ushindani ulikuwa wa hali ya juu sana, kwa sababu Pamba ilikuwa kila mchezaji alikuwa na fiti kwenye namba. Yaani ilikuwa akicheza mtu huyu yuko sawa, akicheza mtu yuko sawa, lakini nadhani kulikuwa kuna kikosi ambacho kwenye mechi fulani lazima kicheze hicho.
Hebu tukumbushe kikosi cha dhahabu ambacho kinaongozwa pale, wewe unasimama 9 10.
Nakumbuka kipa alikuwa Paul Chungula, namba 2 anacheza David Makalebela, 3 Abdalla Boli, namba 4 anacheza Rashid Abdalla, 5 George Masatu, 6 alikuwa anacheza anaweza kaanza Mao Mkami au Nico Bambaga marehemu, namba 7 Malembe ya Simba, namba 8 anacheza Hussein Masha, 9 Kitwana Selemani, 10 anacheza Juma Amiri, 11 anacheza mimi. Lakini sisi mfumo wetu wa Pamba ilikuwa ni ile mfumo tu wa kupanga kwamba idadi, lakini ilikuwa huwezi kujua namba 9, namba 10 wala 11. Tulikuwa tunapishana tu katikati pale. Huyu akitanua kulia, huyu anatanua kushoto.
89 Malindi Sports Club walichukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa mtazamaji, na kukumbusha kwamba mwaka 89 Malindi walichukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano mbele ya Litope Salindanda Pamba hapa. Ile mechi unaikumbuka Fumo?
Hiyo mechi naikumbuka sana kwa sababu ni mechi ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Kwa sababu sisi tulihitaji sare tu kuwa mabingwa wa Jamhuri ya Tanzania. Lakini kilichotokea baada ya nakumbuka ilikuwa ni dakika ya 82. Penalty iliyopigwa na Abdul Malaika wa Zanzibar ndiye iliweza kutuondoa katika mashindano.
Fanyiwa madhambi Mbegu Mohamed.
Alikuwa Rajabu Msingida. Fanyiwa madhambi na kipa Juma Mwina. Madhambi ya kimchezo, refa kaka penalty, tukawa tumefungwa. Lakini tunamshukuru Mungu, mwaka uliofuata, mwaka 90, na sisi tukachukua kombe hilo Zanzibar. Kwa hiyo
Kuna tukio la kuwalaza mapema sana Yanga, unalikumbuka lile Yanga na Pamba? Unaingia ukitokea bench.
Ilikuwa mwaka 89. Nakumbuka 89 katika uwanja Shamba la Bibi, nakumbuka. Mechi ambayo ilikuwa imejaa, ilikuwa imetapika kila kona. Mpaka hata sehemu za kupiga jaramba palikuwa hapaonekani. Ilikuwa ni asilimia kama naweza kasema 60 kutocheza hiyo mechi kwa sababu nilikuwa naumwa na daktari alishaona kwamba mimi naumwa, lakini kwa kitu ambacho walikuwa wameshakuwa na imani kwamba mimi nilikuwa naiwezesha sana kuifunga Yanga. Kwa hiyo imani ilijengeka, makocha wakaniaminia kwamba nicheze. Kwa hiyo na mimi nikawaambia nitaangalia mechi jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nilikaa nje. Lakini ilibaki kama dakika, nakumbuka dakika 20 ndio nikapiga jaramba, nikaingia nadhani badala ya Makwa Selemani kama sikosei. Kwa nilivyoingia nakumbuka mpira wa kwanza tu kuupata nilipewa pasi na Hamza Mponda, nikatanua pembeni, nikasogea na mpira, nikawa nimemwacha Fred Felix Minziro na marehemu Asman Juma Chama Jogoo. Nakumbuka. Nikatanua pembeni, nikawa nimeingia, nikawa nimeshamuona Ponamali, maana Ponamali yeye mawazo yake na mimi nikawa nimeshamwangalia jinsi alivyo, nikamvuta, nikaingia nayo pembeni, nikatoa V, nikawa nimeshamwangalia Malembe ya Simba. Kwa sababu ya Simba kuwa na kazi tu, alifika tu anagusa, mpira unaingia golini. Kumbuka.
Yeah. Ni mechi ambayo kama kuna mechi ambazo mashabiki wa Yanga waliumia, mojawapo ni ile.
Ni mechi
Ulipata wapi ujasiri wa kupita katikati ya Chama na Fred Felix Minziro?
Kwa sababu unajua ujasiri unaopata, mimi naweza nikasema kwamba sisi wakati huo Pamba timu yetu ilikuwa wachezaji wa Pamba tulikuwa na fitness ya kutosha. Kila mchezaji kwa ujumla alikuwa na fitness kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, tulikuwa tunafanya mazoezi sana. Ndio maana timu yetu ya Pamba ilikuwa sisi dakika 10 za mwisho kama umelegalega lazima utapigwa tu. Kwa sababu nakumbuka ilikuwa mwaka 91 kama sikosei. Wakati huo ilikuwa mtu kupata uwakilishi kwa kuna kombe la Nyerere.
Yeah.
Lazima uwe bingwa wa kombe la Nyerere.
Sisi tulishiriki ile kombe la Nyerere, fainali tukacheza na timu moja ya Arusha, Ndovu. Wakati huo Ndovu iko sawa sawa, wapo wakina Maulidi Cheupe, wakina Bob Chopa, kina Mateneke, wakina Lwanga, wakina James Kisaka. Ilikuwa ni timu imekamilika.
Yeah.
Huwezi kuamini tumecheza nao pale CCM Kirumba. Mechi ile ilikuwa ni mechi ngumu sana. Mpaka dakika ya 67 ameshatufunga goli moja. Ndovu. Tumecheza hiyo, tumetafuta goli zinakataa, tumetafuta goli zinakataa. Huwezi kuamini. Imebaki dakika moja mpira kuisha. Ilikuwa mpira wa adhabu, wa kutenga mpira wa adhabu. Nilipiga shuti ambalo lilikwenda moja kwa moja golini. Goli la kusawazisha.
1-1.
Wapenzi wa Pamba wengine washatoka uwanjani. Watu walirudi uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa 1-1. Kwa hiyo mpira ulivyoisha ikabidi iongoze dakika 15 15, dakika 30. Huwezi kuamini tuliwapiga goli 5. Walishatepeta.
Baada ya kuongezwa dakika.
Walikuwa walishatepeta. Tuliwapiga 5 tukaenda kombe la washindi.
Kapata nafasi ya uwakilishi.
Uwakilishi.
Pius Nyamko anatajwa kuwa ndo alikuwa moja kati ya walimu bora kabisa katika nchi hii. Unaweza ukamzungumziaje japo kwa uchache tu, alikuwa ni mwalimu wa aina gani?
Pius Nyamko naweza nikataja kwa ujumla, sema kama makocha wetu watatu hao, Pius Nyamko, Muhsin Mafta, Edwin Thomas. Yaani kwa kifupi ni makocha ambao mfano Pius Nyamko na Edwin Thomas wao walikuwa kwenye fitness walikuwa bora sana. Muhsin Amiri uwanjani technique alikuwa vizuri sana.
Mbinu zile za mchezo.
Mbinu Kwa hiyo ndio maana Pamba alikuwa kwenye fitness tulikuwa tuko vizuri sana.
Siwazungumzii Simba na Yanga, nilikuwa sina shaka yoyote kwa sababu mlikuwa mnazisumbua. Timu gani ambayo Pamba wakikutana nayo wao walikuwa wanapata tabu katika timu za wakati ule zikicheza ligi kuu?
Mimi nakumbuka kipindi hicho timu ambazo kwa zinatusumbua zilikuwa timu tatu. Kwa kukutana nao ilikuwa ni soka kweli kweli. Hata kuwafunga tulikuwa tunafanya kazi za ziada. Kuna timu moja Dar es Salaam Sigala. Ilitusumbua sana. Sigala kina Ben Luoga. Na kuja hapo timu nyingine ilikuwa inatusumbua Prisoner Dar es Salaam. Ya kina Jamhuri Kihwelo, wakina Jamhuri Kihwelo Ilipazi, wakina marehemu nani Abdalla Sumbwa, huyu nani Juma Rashid alikuwa wa Igoma yule.
Abdalla Sumbwa. Yeah.
Kwa kweli ilikuwa inatusumbua pamoja na ushirika wa Moshi. Ilikuwa tukikutana pale tunajua kwamba kuna shughuli.
Shughuli pevu. Mechi moja ilichezwa hapa CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Ushirika Moshi kutoka sare 2-2. Nakumbuka ile mechi?
Naikumbuka.
Tueleze mazingira yake yalikuwaje?
Ni mechi kwa kweli ilikuwa mechi ngumu, mechi tafu kwa sababu ilipokuwa ikutana Pamba na Ushirika ilikuwa timu zote zilikuwa zinaweka mpira chini. Shirika akiupata anaonyesha vitu vyao, na sisi tukipata tunaonyesha vitu vyao. Ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi bora katika mechi zilizopigwa CCM Kirumba za Pamba. Ukitaja mechi 5 na yenyewe unaweza kaiweka.
Best Maridadi Venance Mwakaluku anafunga goli zote mbili hapo na wewe unakwenda nyavuni. Yaani starehe ya mechi ile ilikuwa hiyo. Hebu nieleze kwanza ni beki gani alikuwa anakusumbua kwa upande wa Ushirika?
Shirika pale kulikuwa kuna beki anaitwa David Rogers ambaye alikuwa anatumia akili sana. Kulikuwa kuna mtu mwingine anaitwa nani walikuwa ndugu wale Michael John na Said John.
Na Said John.
Ni watu ambao wanatumia akili sana. Na Ushirika ilikuwa ni timu bora sana.
Yeah.
Kwa timu nzuri sana Ushirika.